Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons
Ala J the DJ.
pamoja na Juma Lokole, Millard Ayo pamoja na Minali.
Yep. Wengi.
Utajiuliza watu wote hao lakini vile vile tutakuwa na Diamond hapa na Zuchu, Mama Dangote na Esma kwa ndani, Zaza Bosred, bila kumsahau Hamisa Mobetto na Tanasha.
Diamond na Zuchu
Hao wote jamani wako kwenye hili swala tunaloenda kuliongelea. Issue ilianzia kwa Millard Ayo pamoja na Minali.
pamoja na Minali. Okay.
Juma Lokole akawaleta kwamba bwana, sasa hivi inavyoonekana mahaba ni nje nje, kwa sababu inasemekanaga kwamba kwa namna moja nyingine wenda wakawa wanatoka.
Sawa. Haba ndindindi ya Minali
Sasa Minali pamoja na Millard Ayo.
na sawa.
Sasa Juma Lokole akaleta picha kama tatu hivi za Minali pamoja na Millard Ayo akawaposti, alafu akaja akasemaje Juma Lokole, manake hao tayari watu watatu hao.
Sawa.
Juma Lokole akaja akasema kaka yetu anashindwa kuficha hisia zake jamani, ila wamependezana sana, ila wamependezana sana, kwamba kaka yetu ameshindwa kabisa kuficha hisia zake jamani kwa Minali, Millard Ayo sasa, lakini wamependezana sana.
Mm. Sana. Sawa, Millard Ayo sasa. Sana.
Mtu wa nne ambaye ni Romy Jons akaja akaingilia kati akasema hivi, mtu asimpende mfanyakazi wake.
Mtu asimpende mfanya kazi.
Mtu asimpende mfanyakazi wake.
Sawa.
Mbona bosi wenu, maana mtu wa tano huyo tayari. Mbona bosi wenu ambaye ni Diamond Platnumz anampenda mfanyakazi wake, mtu wa sita ambaye ni Zuchu, na Jumatatu anavishana pete mbele ya Mama Dangote na Isma, watu nane hao tayari
Sawa. Sawa. Na watokeo umia ni Zari the Boss Lady na Shadow Keche na Msombeto.
10.
Kwa nini hamsemi? Ha? Kwa ni Romy Jons.
Ila Romy Jons anaka akili yetu. Mtu asimpende mfanyakazi wake, mbona bosi wenu kwa ile yenyewe sio bosi wake.
Enda fikiri yenyewe sio alihusia, sio bosi wake. Hiyo ndugu yake yani
Mbona bosi wenu anampenda mfanyakazi wake na Jumatatu anavishana pete?
watu ni hatari sana. Romy Jons kichwa kibovu. Mama Dangote kuja sema Mama Dangote kuja sema fala wewe.
Hapo kilicheki kistaarabu.
Ile familia la sana. Mama Dangote akija akiona hiyo comment anakuja ambia walidu fala wewe. Wote. Romy Jons RJ the DJ.
Romy Jons sana ukimwona ni mstaarabu sana yule.
Sana. Lakini mambo yake ni moto sana. Mbona bosi wenu kampenda, kamganda Dangote. Pa moto sana ise. Usiombe kutu na bwana Pepsi.
Alafu sasa kumbe na lenyewe bwana niliongelea kuhusu zile mikono.
Ya. Naye kashatia neno.
Huyu hapa baada ya Romy Jons kusema hivyo sasa kwamba afu kweli bwana wanapendana sana Zuchu na Mondi.
Sawa?
Huyo mwingine sasa kwamba du, kwa hiyo sio mdogo wako.
Ni bosi wao kina Juma Lokole.
Bosi wa kina Juma Lokole.
Kina Juma Lokole ndo bosi wanamheshimu. Mbona bosi wenu nyie anampenda mfanyakazi wake? Sasa kwa unajua watu wa Rayvanny hadi kufikia katoka kuimba. Mbuzi kajieta kwa banda Zuchu na Simba na Zuchu sijui ni nini. Watu wanafahamia.
Kwamba mbuzi kajileta zizini, kalii wa Simba na Zuchu.
Zuchu kajileta Wasafi, bosi akasema yes. Huyu ndo mtoto atakayeishi naye. Tufanye nini sasa?
Huyu hapa kaja akasema kwamba sasa ndo uongee kwa hasira hivyo kweli Romy Jons.
Jones kwa herufi kubwa kubwa.
Kwa sababu kwamba Romy Jons asema friji lako bwana huwaga haligandishi. Yaani haina haja ya kwenda Mlimani City kama umbea au umeshatuambia.
Kinachoendelea ni nini? Kuna vitu vingi lakini pale inabidi muende tu mfike. Mfike pale. Kwa sababu unajua event yenyewe ile ni kwamba Zuchu atoe EP, Zuchu aendi si kutoa ni ngoma, Zuchu aendi kufanya ni nini, lakini ni mahaba ndindindi. Utajiuliza sasa ni mahaba yamefanya nini? Yaani hakuna wimbo, hatutoi nini, hatutoi kiki, hatutoi, lakini ni mahaba ndindindi. Fuatilia movie itakuwaje siku hiyo. Usiwe na wasiwasi. Tukutane siku hiyo.
Ya mwingine akaja akasema kwamba Romy Jons, yani napenda sana majibu yako. Kwa sababu kwamba la unanifurahisha sana. Kwa sababu kwamba ndo maana nilisema wewe una stress I say, sio kwa kuropoka huko. Kwa sababu kwamba Romy Jons, chimbo la miguu mikali ya kiume ni moja tu hapa mjini, tembelea. Mwingine kwamba Romy Jons kaka yake bwana Diamond anajua kunifurahisha sana na komenti zake.
Za moto. Za moto kweli.
Pia mwingine anasema kwamba Huyu mwingine anasema kwamba Romy Jons, nimepata utamu kwa Zuchu, kuna ubaya gani? Huyu ni Diamond Fake. Diamond Fake anatumia kwa hiyo tulikuta ni ka Diamond eti.
Kana account fake. Kana bana anatembea kana
Yeye kaseti eti Romy Jons nimepata utamu kwa Zuchu, kwani kuna ubaya gani? Haka
Kwenda kwa wengine wote nikamwoni kenyewe, kwa wengine wote akaliwa kapati raha, kapati utamu kama kale kupata kwa Zuchu, mtoto wa moto. Zuchu Zuchule kafundishwa kafundwa. Mtoto wa Kizanzibari hao kama makini sana. Wa moto sana.
Nakana Zanzibar pia ni mwambao pote.
Ya watu wako pwani yote, yote pwani yani yote Mombasa huko Tanga wapi kuja huko hivi nini nini. Kasoda Islam ndio kidogo.
Hivi na miji yote ambayo iko karibu na bahari ndio inakuwa hivyo eti. Hata nje ya nchi huko.
Kwa mahaba mazuri. Kote si Uarabuni huko ukienda unasikia kwamba Oman huko wapi nini kuna nchi gani nyingine hapo kuna bahari bahari huko, yani mapenzi ya moto kwa mapenzi ni mbashara, mapenzi ni ndindindi.
Dubai pia ipo. Kwa nini sasa wanakuwaga hivyo? Watu ambao wako karibu na bahari, mwambao wa bahari.
Sote watoto wa Kiislamu.
Au baridi ile labda unajikuta.
Watoto wa Kiislamu sitakuwa wanafunda kufanya hamna kufanya makazi magumu. Sasa wale sisi sehemu zingine ambao sio makazi magumu, kwa sababu mtoto wa Kiislamu haitakiwi kufanya kazi ngumu. Yaani kazi yako ni kumpetipeti mume wako.
Kwa sasa ina maana wanaoishi mwambao wa bahari pote aga ni Waislamu.
Anafundishwa wale wengi asilimia kama 80 hivi hadi 90 waweza kafika. Sababu hata ukiangalia yani kule ndio unakuta kuta Waarabu walifanya biashara hapa, sini nini, Bagamoyo wapi huko, kwenda Zanzibar huko kote huko, Tanga huko kote. Yaani kule ndio mwambao Waislamu kwa ndio wengi sana. Kama 90% kabisa. Wengi, hatari sana. Yaani ukiangalia kwa mfano
Kwa sasa wafanye kazi ngumu.
wanafundisha kupetipeti wapenzi wao, waume zao. Yaani wewe kazi yako ni kumpokea mmeo, mtunze hivi, mfanyie hiki, ni wanafundwa, wanafundika kweli watoto wanakuja akipata mwanaume anakuwa ni wa moto. Ana yani kumjali mume wake.
Kwa hiyo inawezekana historia ile ambayo anasemaga kwamba Tanga wanatoaga sijui maji ya iliki ni kweli?
Ya kule mtoto wanafundishwa kule yani wanafundwa kule, unajua wewe kule.
Yaani unaoga mwili wote unakuwa unanukia kama chai.
Unanukia iliki yani. Yani mtu anasema mtu ananukia huyu. Hapo unakuta umeoshwa sasa alafu umekandwa kwa mayai. Yani wewe hamna kazi yote nyingine.
Kama mayai ya kuku hayo.
Mayai yamechanganyiwa hata na dawa ya kunukia, nukia tu ubani fulani hivi, yani hatari sana, elezeki ndugu yangu. Nenda katafute mwanamke kule Tanga, Bagamoyo, Sumbawanga, wapi kule ndani. Sumbawanga usifike kule, Sumbawanga ni mbali mno. Ukifika kule utapotea. Kule utapotea zaidi.
Wewe ushafika huko?
Yani nijitahidi lakini sikupata kupata mtoto kwa sababu alikuwa anitishia kwamba ukipata Tanga unaweza ukapotelea kule kule ndugu zako akakusahau. Nikasema namna gani bado napenda ndugu zangu.
Nasikia mwanangu kurudi aga ni kazi.
Yani wakijua kwamba labda umetokea mimi najua mahaba mazito, lakini pia nasikiaga unapitishwa mle kwa ndani.
Na watumii dawa yani manake ni
Unaweza kusema kama ni mahaba lakini vya ndani tena vinapita vya chini chini. Wanyazee wa kazi saa 7 usiku wanakuja umelala wanakufanyia vya ndani zaidi, alafu mwisho wa siku utamani unaulizwa ndugu zako ni nani? Simjui hata moja, mimi ni hapa hapa nyumbani. Ushakupiga cha chini cha juu.